Hapa na jukumu letu ni kukupa taarifa za kimichezo ambazo tupo nazo hapa ndani. Ni wakati wa kick off number 3 kwenda kutazama nini ambacho kimeandikwa kupitia kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku ya hii leo. Esther Maongezi niko hapa, Wilson John Oruma yuko hapa na mimi baada, yani ilibaki chupu chupu mzee wa Jambia, nipite kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini tupo kwenye magazeti. Tuko sawa eh?
Ah, utaka uende login, sio?
Nataka niende login, yani niingie nikajitwike kule kwenye mitandao, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kumewaka moto hivyo. Wakati napita pita pia nimekutana na taarifa ya Joseph Pep Guardiola kuachana na mke wake.
Ah, sema nakuelewa. Nakuelewa. Yaani hata ungeenda kwenye login baada ya magazeti, kwa hali yako hiyo mimi ningekuelewa tu. Unajua mimi ningekuelewa tu.
Na login nilotoka kuitazama ya moto wakati napita pita huko. Sasa miaka 30 ya ndoa, Joseph Pep Guardiola anaachana na mke wake, anataka kwenda wapi mzee wa Jambia?
Kwani Pepe ana miaka mingapi?
Pep. Umri ushaenda, eji go, yani eji went bye bye.
Umri ushaenda na miaka mingapi?
Huko anatafuta saa 50 huko na ngapi huko anaitafuta.
Ah, sasa unafikiri mwanaume anazeeka?
Anazeeka asizeeke kwa sababu gani?
Ah.
Yaani unajua mzee wa Jambia, nyinyi kuna vitu mnajua nyinyi mnavifanya vionekane kama virahisi hivyo, wakati ni vitu vigumu.
Nyie wanawake kwanza wanawake wenyewe ndio, nyie wanawake ndio huwa mnasema kwamba mwanaume huwa hazeeki. Mimi nakwambia mwanaume huwa hazeeki.
Yamekuwa hayo. Hapa nipo na wale wale. Hakuna ambacho
Wewe uje kusikia kibabu usi kimeoa binti nani ule alikuwa ni waziri gani wa zamani? Alioa binti wa miaka 18. Alikuwa ni mzee gani?
Kwa hiyo unataka kusemaje yani wakati unamtafakari?
Alikuwa ni mzee Kapuya au mzee nani?
Hao hao wazee hao wa zamani.
Hey, alioa binti mbichi tu miaka 18 yani. Mwanaume hazeeki.
Kwa hiyo Joseph tumtarajie pia hapa katikati pengine kuna rafu zitakwenda kuchezwa sana.
Wewe unaweza kumkataa Pep.
We na lile pala hapana.
Wewe unakataa kwa sababu Isa anaangalia TV, sio?
Bwana, hebu tuende tukatazame taarifa kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Njia hii hapa imewekwa hapa kwa upande wa kikosi cha Young Africans. Ramovic apiga mkwara, awataja mastreka, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa Jumamosi hii, fainali ya pili, mzee wa Jambia anaiita hivyo mara baada ya kukamilika kwa fainali ya kwanza dhidi ya Al Hilal. Sasa hivi wanaelekea kwenye fainali ya pili dhidi ya MC Alger kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo kwao ni muhimu sana kivyo vyote vile. Young Africans anastahili kushinda hiyo mechi ama anatakiwa kuvuna alama tatu muhimu. Sasa amezungumza Sead.
Anastahili.
Anatakiwa kushinda, anastahili na anatakiwa kushinda. Anastahili kwa sababu yupo nyumbani, ana mashabiki wake kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Kwani Yanga hajawahi kufunga Benjamin Mkapa?
Tayari watu washaanza kuitwa waende wakaipe nguvu na sapoti kubwa sana Young Africans siku hiyo ya Jumamosi.
Yanga hajawahi kufunga Benjamin Mkapa.
Of course anafungwa, lakini kwa unatazama ni aina gani ya mechi na uhitaji pia wa hiyo mechi.
Alifunga kwenye fainali pale. Kuna mechi kubwa kuliko fainali.
Of course, sawa.
Fainali ya kombe la shirikisho Yanga alichukua 2-1 pale na USM Alger. Dada yake na US na MC Alger.
Na MC Alger. Ile ilikuwa fainali lakini.
Ndio nakwambia sasa, wewe umesema inategemea na mechi. Mimi ndo nikakuuliza iko mechi kubwa kuliko ni fainali?
Ile ilikuwa ni fainali of course sawa, lakini hii tunatazama uwezekano wa Young Africans kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Unajua fainali zina ugumu wake, mzee wa Jambia.
Ah, sasa kustahili ni pale kwenye pitch.
Kwenye pitch.
Yaani huwezi kustahili kabla mechi haijaanza. Huwezi tu kustahili tu kwa sababu uko nyumbani.
Uko nyumbani.
Yes, unastahili kwa vile ambavyo sisi tunaona unacheza pale kiwanjani, ndio tunasema bwana mlistahili kushinda. Na football ilivyo, na ndio maana tunaipenda sana, unaweza ukastahili na usishinde.
Okay.
Yes. Yaani mnafanya kila kitu kwa usahihi. Mnatengeneza nafasi, mna defend vizuri, si ndio? Lakini bado msiweze kushinda mechi.
Hiyo mechi.
Ndio maana tunayo mapenzi makubwa na mchezo wa mpira wa miguu.
Kwa sababu ya maajabu ambayo yanatokea ndani ya dakika 90 za mchezo.
Kwa sababu supplies zipo.
Okay. Lakini Mwalimu Sead Mzua Jambia, wakati hili tukilizungumza kuelekea katika hiyo mechi, yeye amezungumzia kuhusiana na namna ambavyo amekitathmini kikosi chake, lakini anapata nguvu zaidi mara baada ya morali kuweza kurejea kwa wachezaji wake ndani ya kikosi hicho, ikimpa matumaini ya yeye kufanya vizuri katika mchezo huu muhimu dhidi ya MC Alger.
Of course wapo kwenye mood. Wapo kwenye mood. Wapo kwenye mazingira mazuri ya kuweza kushinda hii mechi. Sasa kwa maana ya neno la pamoja tunasema kwamba Yanga ni favorite, si ndio?
Yes.
Yanga ni favorite, lakini kama ambavyo mechi ya kwanza ya Hilali hapa ambao walifungwa bao 2-0, Yanga alikuwa ni favorite, si ndio? So utakuwa favorite kwenye makaratasi, lakini pale kwenye pitch unapaswa kwenda kuhamisha hiyo ya kwenye karatasi kuipeleka pale kwenye pitch, then ustahili kushinda mechi. Tumeshazungumza sana kwamba ni it is a must win game kwa upande wa Young Africans, na of course tunategemea turnout ya mashabiki.
Oh, Young Africans.
Mimi nitakuwa nitashangazwa sana kama wananchi hawatojaza Benjamin Mkapa. Nitashangazwa sana.
Kwenye mechi ya fainali kama hii.
Nitashangaza sana. Nilishangaa capacity, nilikuwa Benjamin Mkapa mechi ya TP Mazembe, nilikuwa pale. Ile wale mashabiki waliojitokeza pale, sidhani kama wanafika 15,000. I don't know. Lakini ukisikiliza watu wanasema idadi ya tiketi ambazo zimeuzwa zilikuwa ni 30,000
Okay.
kwenye mifumo, si ndio?
Kwenye mifumo. Lakini waliofika uwanjani
Lakini turnout ya kiwanjani nafikiri hata 15,000 ilikuwa haijafika. Yaani ilikuwa sasa kile ambacho mnakizungumza siku zote kama home ground advantage ulikuwa huwezi kuiona.
kabisa.
Wale mashabiki wa Mazembe walikuwa hawavuki 10, lakini ule uwanja ulikaa kimya, na kibaya zaidi Mazembe akatangulia kupata bao. Wale watu 10 pale shangwe lao lilizima uwanja mzima wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo katika mechi za Yanga katika mechi muhimu za Yanga msimu huu, hii ni mechi muhimu pengine kuliko mechi yoyote ambayo wanaweza kucheza msimu huu, si ndio?
Kabisa.
Kwa hiyo nategemea wananchi watajitokeza kwa wingi. Kama ambavyo nilimsikia president wa club wakati wanakwenda kwenye mechi ya Hilali alisema hii ni mechi ya wachezaji. Sisi kama management tushafanya ambavyo tunatakiwa kufanya, so hii ni mechi ya wachezaji. Wachezaji wanapaswa kujua majukumu yao, wanapaswa kufahamu ukubwa wa jezi ambayo wanaivaa, wanapaswa kuweka performance ambayo itatusababishia tuweze kushinda hii mechi muhimu. Na kweli wachezaji wamekwenda Mauritania, wamefight, ushindi umepatikana.
Wamefanya walichofanya.
Nao nafikiri hii ni mechi ambayo inaweza kuwa ni mechi ya mashabiki. Mashabiki kwenda kuwaunga mkono hawa wachezaji.
Sahihi. Na viingilio pia ni rafiki, mzunguko 5,000 tu peke yake.
Yes. Yeah.
So jukumu kubwa ambalo linabakia ni kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kwenda kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini sio tu kwenda kwa wingi, kwenda pia kuishangilia timu. Unajua hata kama mashabiki mtakuwa wengi alafu uwanja umezizia, yani uwanja uko tu zii, inakuwa haina maana ya mashabiki kuwepo uwanjani.
Sisi kushangilia hatujui. Kushangilia sisi hatujui.
Kushangilia tujui. Inabidi tujifunze sasa, na hasa katika mechi kama hizi ambazo wachezaji wanahitaji motivation kubwa kutokea kwao wao mashabiki.
Kushangilia hatujui. Ili uone sisi tunajua kushangilia, yani ile mechi imeanza tu dakika si ngapi, waya.
Ndo watu huyo.
Sasa ile vibe, lakini imeanza kama Mazembe hapa chwa chwa imefungwa.
Wow, mashabiki wote wanaingia ubaridi. Anyways, sawa, lakini kubwa ni umuhimu ambao tayari hapa Mzee wa Jambia ameuzungumzia wa mechi yenyewe, lakini kwa upande wa kikosi cha Young Africans wakiwa wanahitaji zaidi kupata alama tatu ambazo zitawahakikishia nafasi ya kwenda kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na alama ambazo wako nazo ni tofauti ya alama moja kati ya MC Alger pamoja na Young Africans. Nani ambaye atakwenda kuvuka kigingi hicho? Tunasubiri tarehe 18 pale Benjamin Mkapa kuona nani ambaye Atakwenda kuungana na Al Hilal kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Wakati taarifa nyingine hapa, mabao ya Simba yana kitu, Operation Luanda yaibua ishu ya nidhamu ikitajwa pia ndani yake. Lakini kubwa hapa, mnyama akisifiwa kwa rekodi ambayo ameiweka kwa msimu huu mzee wa Jambia, kuweza kupata magoli yale ya ugenini. Unajua amecheza mechi zake zile za ugenini licha ya ile na Constantine alipoteza, lakini alipata pia goli. Sfaxien walienda sare, lakini amepata pia goli. So ni rekodi ambayo mnyama ameiandika ndani ya msimu huu. Pengine naweza ikaleta pia viashiria vingine kuelekea msimu ujao, namna gani ambavyo confidence ya mnyama inazidi kurejea na hasa katika mechi za away.
Ya mnyama tumesema huku mnyama sisi tunamdai fainali. Ya, kwa hiyo kwenye hili kundi ambalo mnyama alikuwepo kwa kiasi kikubwa, mnyama alikuwa ni anapewa nafasi kubwa, si ndio? Anapewa nafasi kubwa. Mechi ya Constantine nilikuwepo Algeria, kule Constantine.
Yeah.
Ukiangalia ni mechi ambayo mnyama pia angeweza kushinda. Mechi ilibadilika dakika 4 tu, Constantine
Apata goli la ushindi.
akafunga yale magoli mawili. Ya, kwa hiyo ni kundi ambalo mnyama alikuwa anaonekana ni favorite, na kuelekea kwenye wiki ya round ya mwisho tunategemea mnyama pia ataonyesha ile kwamba kweli yeye ni mkubwa, na mkubwa amekuja kwenye mashindano ambayo yeye hayastahili, kwa maana anapaswa kumfunga Constantine na
Kundi lake.
kuongoza lile kundi, kwa sababu hivyo ndio inavyopaswa kuwa kwa status ya mnyama.
Anatakiwa kuwa pale kileleni.
Kileleni. Mwenzake mwingine mkubwa, kwa sababu huku kwenye shirikisho kuna timu mbili kubwa ambazo ziko kwenye top 10 ya CAF, ya zile timu bora, si ndio? Kuna Zamalek halafu wako Simba. Zamalek anaongoza kundi na ana uhakika wa kumaliza top, si ndio?
Yeah.
So na Simba naye anapaswa kumaliza top. Kwa hiyo hiyo ya kwenda away na kuscore kwa timu ambazo Simba amecheza nazo, of course Sfaxien alikuwa na uzoefu mkubwa pengine kuliko timu zote za kundi, si ndio? Kwa sababu ni bingwa mara tatu, lakini kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa hawana quality ile ambayo walikuwa nayo huko nyuma. Bravo ndo mara ya kwanza wanaingia kwenye group stage, so ni timu ndogo, si ndio?
Sahihi.
Constantine pamoja na vitu vingi ambavyo amefanya Algeria, bado alikuwa hafikii hadhi na yes.
Quality ya Simba.
Kwa hiyo binafsi sikushangaa.
Sawa. Wakati taarifa zingine hapa zikiwa zimeandikwa, ikiwa urejeo wa EPL hii leo kuna mechi ambazo zinakwenda kupigwa, lakini kesho pia kuna mechi zinakwenda kuchezwa. Wakati huku nyuma ya gazeti hili la Mwanaspoti, mnazi wa Arsenal amwambia Mikel Arteta vunja benki bwana. Taarifa kubwa ikiandikwa hapa nyuma, lakini kukiwa na habari picha ya Alexander Isak. Mwamba anatajwa kweli kweli. Mashabiki wa Arsenal wanamuhitaji haswa katika safu ya ushambuliaji ndani ya kikosi hicho, lakini kubwa zaidi benki inatakiwa kuvunjwa ili kuinasa saini ya Isak. Mko tayari mzee wa Jambia?
Yeah, unajua mara nyingi kitajwa kuvunja benki utasikia mashabiki, bana hii hela nyingi.
Benki.
Unajua Isak inatajwa paundi milioni 150. Sasa unasikia shabiki, bana hii hela nyingi, wewe hela nyingi unatoa shilingi ngapi?
Yes.
Hey, bwana Isak anauzwa hela nyingi sana bwana. Wewe unatoa shilingi ngapi? Sasa unaelewa? Sasa sisi mashabiki tunachotaka ni raha. Wanaotoa hela ni watu wengine huko. Umeelewa? Na as it is, Arsenal tunahitaji specialist wa kuweka mpira kwenye wavu.
Wa kuweka mpira kwenye kamba ya
Yeah, yani wanaoisema Arsenal ime drop nafikiri hawaiangalii vizuri, si ndio? When it comes kwenye issue ya kutengeneza nafasi haijawahi kuwa ni shida ya Arsenal.
anatengeneza
Hizi mechi zote hizi ambazo hajashinda, nyingine amepata sare, si ndio? Yaani kila mechi ana guarantee Arsenal ya kutengeneza nafasi 4-5, nafasi 4-5. Lakini hizi nafasi zote
hazitumiwi pasavyo.
hazifungwi, umeelewa? Yeah, tulikuwa tunamtegemea sana nyakati kama hizo. Saka alikuwa Anatutoa kwenye matope kwa sababu Saka na wenyewe uwezo wake wa kufunga uko pale, si ndio? Lakini Saka amepata majeraha. Gabriel Jesus hapa amerejea kwenye form, kwenye mechi 4 akafunga goli 6, naye tena anaumia. Kwa hiyo nimemsikia Mikel akizungumza kuhusiana na hiyo issue. Na ni kama Mikel alikuwa anazungumza na board, ni kama alikuwa anatuma message board, si ndio?
Okay.
Anasema ni kweli kuna huo uhitaji, lakini akasema hiyo iko nje ya uwezo wangu mimi, si ndio?
Nje
Iko nje ya uwezo wangu mimi.
ya uwezo wake.
Kwa hiyo it's like alikuwa anatuma message kwa Stan Kroenke, na nimeona kijana wake Josh ametua yuko London kwa sababu ya London Derby kesho dhidi ya Tottenham, si ndio?
Okay.
Na mara nyingi ukimwona Josh Kroenke amekuja London, unajua lazima kuna jambo.
Kuna jambo zito.
Wakati Arsenal wanalipa ile paundi milioni 100 kwa Declan, si ndio? Josh Kroenke ilibidi asafiri kuja London kwa sababu kuna aina dili ambayo haijawahi kufanyika tangu kuumbwa kwa misingi ya Arsenal ilikuwa inakwenda kufanyika kulipa ile pesa, si ndio?
So inawezekana kuna kabiashara Okay.
Kwa hiyo ujio wa Josh inazungumzwa hivyo kwamba inawezekana.
Kuna kabiashara kana kwenda kufanyika.
Yes, inawezekana kuna dili kubwa ambayo ni lazima wenye mali wawepo London ndio dili hiyo iweze kufanyika.
Kukamilika. Sawa, na pengine dili hilo tulisubirie, pengine likawa hili la Alexander Isak ambaye anatajwa ndani ya kikosi hicho. Wakati taarifa nyingine hapa tukikamilisha nayo, Garnacho aingia anga za Napoli. Hii ni taarifa nyingine ikimuhusu winga huyu wa Manchester United, ikiwa United hivi sasa imefungua milango jamani, kwa kila timu ambayo ina uhitaji wa mchezaji ndani ya kikosi hicho, basi wanaruhusiwa Wilson kwenda kupiga hodi, kwenda kuweka mpunga mezani. Yaani sasa hivi United wanauza, wananunua, lakini kubwa kwanza wanaanza kupangusa. Wanapangusa kwanza kikosi, alafu waone namna gani ambavyo watakuja kuleta hata wachezaji wao muhimu. Yani kama wewe una pesa, lete mzigo mezani, mchezaji anauzwa ehe.
Unajua hii timu bana, hii timu mimi naiheshimu sana.
Lakini nayo yafanya
Lakini hapa katikati ni kama imekosa kujiheshimu.
yenyewe yani.
Na mimi binafsi naheshimu. Lakini hapa katikati ni kama imekosa kujiheshimu. Umeelewa? Na moja kati ya vitu ambavyo ni vinaelezea kwamba hii timu nowadays haijiheshimu. Man United wameshinda juzi kwa penalty. Wamemfunga Arsenal. Si ndio?
Ndio.
Penalty 5-4. Penalty 5-3. Sasa huu ni ushindi ambao mnashangilia wiki nzima yani?
Yaani hizo ni level ambazo United amezifikia kwa sasa.
Yaani sasa unajua, yani unajua ni vitu ambavyo vinapaswa kufanywa na the likes ya Brentford, si ndio? Yaani timu ndogo. Sasa United kweli? Nyie wa kushangilia ushindi wa penalty mnashangilia wiki nzima.
Sasa vipi kuhusiana na sare ile ya Liverpool? Vipi kuhusiana na sare ya Liverpool?
Bana ile sare ya Liverpool kuna watu walipika mpaka pilau.
So ndo sare ya Liverpool ndo muda wao.
Yaani pilau la kusherehekea sare ya Liverpool. Unajua ndio maana nakwambia hii timu sasa hivi haijiheshimu unajua. Ni timu ambayo tunaiheshimu sana, lakini
Lakini yenyewe inatupotezea, yaani kuna kaimani hivi kanazidi kupotea.
siku hizi imekosa.